الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tukiendelea na darsa ya mudhakiratu fi ahkami as-siyam li Sheikh al-Allama Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wusabi rahimahullahu ta'ala al-Yamani, tukiwa tupo katika faslu inayozungumzia al-mubahatu fi siyami wa ghairihi, yale ambayo yanapendezeshwa kabla ma yusahabu fi'luhu lisaimi wa ghairihi, yale ambayo yanapendezeshwa kwa mfungaji na asiyekuwa mfungaji. Sheikh rahimahullah ameyaweka yale ambayo yanapendezeshwa kwa yule aliyefunga na asiyefunga, ameweka masala 50, na sisi mpaka katika darsa ya wiki iliyopita tuliyasoma masala 27, صح? Ha? 20 28, kwa leo ndio 29. Naam, tulisoma masala 28 ambayo la mwisho ilikuwa ni al-iktharu min nawafili as-sala, kukithirisha katika swala za ziada, na hili tukalizungumza kwa mamoja katika faida zake ni kuinuliwa daraja peponi kwa yule ambaye ni mwenye sala nyingi za sunna, yule ambaye ni mwenye sala nyingi za sunna. Swala ambalo tunaanza nalo leo ambalo ni 29, at-tahjiru ila salawat, ni swala ambalo tunaondoka nalo leo au ndo tunaanza nalo leo. Maana at-tahjir ni at-tabkir, kuja mapema kwenye swala, kuja mapema kwenye swala. Qala al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah Kama fi al-Fath asema at-tahjiru ay at-tabkiru ila as-salah. Tahjir ni at-tabkiru ila as-salah, ni kuja mapema kwenye swala. Qala al-Harawi, amesema al-Harawi, وحمله الخليل وغيره على ظاهره, na akalichukulia neno hili al-Khalil na wengineo katika udhahiri wake. Faqalu, wakasema almuradu al-ityanu ila salati adh-dhuhri fi awwal al-waqt, maana ya at-tahjir makusudio yake ni kuja kwenye swala ya adhuhuri mwanzo wa wakati. Na hii imekuja katika hadithi inayozungumzia nyakati zile za swala na ujaji wa Jibril kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Akasema msimuliaji wa hadithi, akasimama Jibril fi salati alhajira allati tusammunaha adh-dhuhri, fi salati alhajirati alula au kama qala. Ndio asili yake ilivyochukuliwa neno hili, ni kuja wakati wa swala ya dhuhuri fi awwal alwaqt, katika wakati wa mwanzo. Lianna at-tahjira mushtaq min al-hajira, kwa sababu neno hili limezalikana kutokana na neno al-hajira, wa hiya shiddatu al-harri nisfi an-nahar, ni ule lile joto kali ambalo linapatikana katika nusu ya mchana. Wa huwa awwalu waqti adh-dhuhri, huu ndio wakati wa mwanzo wa dhuhuri, huu ndio wakati wa mwanzo wa swala ya dhuhuri. Ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala. Na hili la kuja mapema kwenye swala limeelezwa kwa urefu na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sunna, kama rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول، لو watu wangekuwa wanajua kitu gani kipo katika adhana na safu ya mwanzo, thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu, kisha wasipate nafasi ya kuyaendea mawili hayo, adhana na safu ya mwanzo, isipokuwa ni kwa kuchaguana kwamba leo na kesho ni wewe na wewe. Walam ya'lamu ma fi, basi wangepiga kura. Lau kama asingepata njia ya kuendea hayo mpaka wachaguane, basi wangechaguana kwa kupigana kura hasa. Akasema halafu walau ya'lamuna ma fi tahajiri, na lau kama wangekuwa wanajua watu katika suala la ujaji wa mapema katika swala, lastabaqu ilayhi, basi wangeshindana katika jambo hili la kuja kwenye swala mapema. Walau ya'lamuna ma fil atamati was-subhi, na lau wangekuwa wanajua kitu gani kipo katika swala ya Isha na swala ya asubuhi, la atauhuma walau habwan, wangezijia sala mbili hizo hata kama katika hali ile ya kutambaa, kwa namna ya yale ambayo yaliyokuwemo ndani yake. Lakini yote haya watu kuchelewa chelewa na kutokulipatiliza jambo hili ni katika hali ya kutokufahamu yale yaliyokuwemo ndani yake katika fadhila, hasa katika ujaji wa swala mapema. Naam. Kisha shekhe akasema baada ya swala hili, akasema almuhafadhatu ala safi alawwal, swala zima la kuhifadhi mtu kukaa kwenye safu ya mwanzo. Hadithi tumeisoma hiyo, hadithi tumeisoma kwamba law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saffi al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu, lau kwamba watu wangejua kipi kipo katika safu ya kwanza na katika adhana, kisha wasipate njia ya kuyaendea hayo isipokuwa ni katika kuchaguana. Wasingepata njia wala hakupata njia isipokuwa ni kuchaguana, basi wangechaguana. Naam. Kadhalika imekuja kwa al-Imamu Ahmad rahimahullah fi al-Musnad عن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله ملائكته يصلون على الصف الأول. Hakika Allah na malaika wake wanawasalia wale ambao wapo katika safu ya mwanzo. Na maana ya sala kwa Allah kwa viumbe wake ni thanauhum inda almalai al'a, ni kuwasifia kwake waja wake hao mbele ya wale viumbe waliokuwepo juu. Na swala ya malaika kwa viumbe wasiokuwa wao ni istighfaruhum, ni kuwaombea msamaha. Ina maana wale ambao wako kwenye safu ya mwanzo wanapata maombezi ya msamaha na malaika, wakiwaombewa wao na malaika, kwa maana ya neno yusalluna, as-salatu inda al-malaik was-salatu inda Allah الثناء على عبده عند الملأ الأعلى، كما جاء في القرآن: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه. قالوا يا رسول الله, walivyoambiwa na mtume kwamba hakika malaika Allah na malaika wanawasalia wale walio kwenye safu ya mwanzo, masahaba wakasema, ewe mtume wa Allah, wa ala thani, na je waliokuwepo kwenye safu ya pili? Qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi al-awwal. Mtume akasema Allah na malaika wake wanawasalia wale kwenye safu ya mwanzo. Qalu ya rasul Allah, wakasema ewe mtume wa Allah, wa ala thani, na safu ya pili? Qala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala safi al-awwal. Mtume akaendelea tena kusema mara ya tatu, Allah na malaika wake wanawasalia wale safu ya mwanzo. Qalu ya rasul Allah wa ala thani, ewe mtume wa Allah na safu ya pili? Akasema qala wa ala thani, na safu ya pili. Sasa usema basi natosha, mara tatu peke yake safu ya kwanza, ya nne ndio inapatikana safu ya pili. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na akasema mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sawu sufufakum wahadhu baina manaqibikum walinu fi aidi ikhwanikum wasuddu alkhalala fa inna shaytana yadkhulu fima bainakum bimanzilati alhadhf. Wasahahu al-Imam al-Albani rahimahullah fi sahih al-Jami. Baada hapo mtume sasa kuambia safu la mwanzo isi kwamba watu wanakimbilia tu nakimbilia tu nakimbilia, vile vile wajihimize katika kuweka safu sawa, akiwaambia wekeni sawa safu zenu na mlinganishe kati ya mabega yenu, watu waangalie bega na bega la mwenziwe. Kadhalika walainishieni wenzenu mikono, sitanuya kwako yeye ikawa tabu, sasa anafunga mikono upande upande. Kadhalika zibeni mianya, mguu baina mguu, uwazi baina uwazi, mtu na mtu, kwa sababu baada ya maneno hayo kuna watarasu, kwamba watu mgandane hivi, msiweke mianya baina ya mtu na mtu, kama wanavyosali wengi katika mahanafi. Safu ukiziona zina mianya mianya, anaweza kupita mtoto. Kwa hiyo Mtume akamwambia wasaddul khalal, kwa sababu shetani anapita kati yenu kama vile unavyopita upepo. Naam. Kwa hiyo swala la safu la mwanzo, safu ya mwanzo, Allah na mtume na malaika wake wanawasalia walio kwenye safu ya mwanzo. Mtume kataja mara tatu. Malaika masahaba wa Mtume sallam wamwambia Mtume wa ala thani wa ala thani wa ala thani, walakin fi rabi'a qala wa ala thani. Katika mara ya nne ndio Mtume akasema na katika safu ya pili, katika safu ya pili. Na uzuri wa adabu za kuja msikitini, baada ya kuja mapema, mtu akiingia msikitini atatakikana akae mbele, watu wanaokuja ndio wakae nyuma yake. Sio jambo la sawa mtu kuja msikitini mapema hapo akakaa nyuma, halafu ikawa wale wanaochelewa wanazichupa shingo zao. Hili ni katika Ijumaa na siku nyingine. Kwa nini wewe huzitaki fadhila za kukaa safu ya mbele? Mwingine yeye anaona kwamba unajua kukaa nyuma nyuma bwana ndio kumcha Allah huko, kukaa mbele mbele kuma maarufu maarufu. La, inatakikana watu kushindana katika kuzikimbilia fadhila.
Katika yale ambayo yanapendezeshwa kwa mfungaji na asiye mfungaji, swala namba 31, intidharu as-salati ba'da as-sala, kuisubiria na kuingojea swala moja baada ya nyingine. Kishamaliza ya kwanza wasema hapa siondoki mpaka niswali swala nyingine. Intidharu salati ba'da as-sala, na hili ni jambo ambalo limekuja dalili nyingi, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama hadithi ambayo imekuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala malaa almalaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musalla, malaika wanamsalia mmoja wenu muda wowote ambao ameendelea kudumu pale aliposwalia. Mtu kaswali, baada ya kumaliza kuswali kalazimiana na pale aliposalia pale, kamaliza kuswali kakunja miguu yake, amekaa pale pale aliposalia, basi malaika wao wanaendelea kumsalia mtu huyo akiwa kwenye sehemu yake ile, ma lam yuhdith, muda wote ambao itakuwa hajahuduthi, yani hajatokuwa na udhu. Sasa hilo mara nyingi watu wazungumza ikhwa, wakimaliza swala raka mbili za tarawih wainuka, mtu anakaa pembeni anapiga story, mazungumzo, kila kiwa raka mbili anaondoka, au kila kiwa raka nne anaondoka. Ukimwambia sasa wafuata nini kule kwenye nguzo? Kwa sababu anajinyima fadhila hizi. Wewe ukiendelea kukaa pale pale, maadamu hujahuduthi, malaika wanakusalia, Allahumma ighfir lahu. Mtume akaitafsiri nini maana ya swala hapa? Ndio ile sasa, ewe Allah msamehe huyu, tukuomba umsamehe huyo. Allahumma arhamhu, Allah takuomba umrehemu. La yazalu ahadukum fi salatin, kwa hiyo kule kuendelea kubaki pale kwenye swala yake, kwenye muswala wake, haachi kuwa yeye yumo ndani ya swala, maadamati salatu tahbisuhu, maadamu swala ndiyo iliyomzuia. Ipi swala inayofuata? Baada ya rakaa mbili za tarawih kuna nyingine mbili, kuna nyingine mbili, kuna nyingine mbili. Kwa hiyo kilichokuzuia wewe ni hizo swala hizo. Kwa hiyo unaendelea kusubiri pale. Kwa hiyo kule kusubiri kwako wewe unaandikwa kwamba bado umo ndani ya swala. Ndio mara nyingi tunazungumza kwamba watu wanazikosa fadhila kwa kutokuzijua. Kutokuzijua. Naam. La yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi illa sala. Hakuna kinachomzuia. Kashamaliza dhuhuri kwenda kwa jamaa zake, kashamaliza magharibi kwenda kwa jamaa zake, isipokuwa ni swala. Kwa hiyo kinachomzuia kwamba mie sendi sasa nasubiri swala ya magharibi, au nasubiri swala ya isha, au nasubiri swala ya dhuhuri, inategemea swala gani kaswali. Madamu kakaa pale, huyu ana fadhila nyingi. Usimzungumzie mwenye itikafu, ndo anatuokota katika fadhila sasa, maadamu anaelewa haya na nia yake kama hivi. Hadithi nyingine ikaja kufafanua hili. Hadithi hii ya Abu Huraira ambayo imekuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari, qala sallallahu alayhi wasallam, inna ahadakum fi salatin, hakika mmoja wenu yumo ndani ya swala, maadamati salatu tahbisuhu, muda wowote ambao swala itakuwa imemzuia yeye pale alipo. Wal malaikatu yaqulu, na malaika wanasema, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allah takuomba umsamehe yeye na umrehemu yeye. Ma lam yaqum min salatihi au yuhdith, muda wowote ambao itakuwa hajainuka kutoka kwenye swala yake au kuhuduthi. Kwa hiyo ukiondoka tayari hili ushalikosa. Ukiondoka ina maana kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ushaondoka. Naam, yani muddata intidharihi salat ba'da salah, muda wote ambao wanasubiri swala moja baada ya swala nyingine. Naam. Katika yale ambayo yanatajwa, katika yale ambayo yanatajwa kuhusu fadhila za kukaa baada ya swala kusubiri swala nyingine, imekuja hadithi katika sunan ya Imam Ibn Majah an Abdullah ibn Amri qala sallayna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam al-maghrib faraja'a man raja'a wa 'aqqaba man 'aqqaba فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم مسرعا قد حفزه الناس نفس وقد حصر عن ركبتيه فقال ابشروا Hadha rabbukum kad fataha baban min abwabi as-samai yubahi bikum al-malaikata yaqulu nduru ila ibadi kad fadaw, انظروا ila ibadi kad fadaw faridatan, qad qadaw faridatan wa hum yantadhiruna ukhra. Asema Abdullah ibn Amri ibn Asi, Abdullah ibn Amri ibn Asi radiyallahu anhuma, tulisali pamoja na mtume magharibi. Tulipomaliza kusali magharibi, akarejea aliyerejea, watu wamaliza hao wakatoka, kila mmoja akarejea kwenye pirika zake, lakini waaqaba man aqaba, akabaki aliyebaki mwisho wake. Mtume sallallahu alitoka. Ikisha mtume akaja msikitini kwa haraka, hali ya kuwa pumzi zake ziko juu na amekunjia magoti yake yako wazi na miguu yake iko wazi, kama vile amepania vile anakuja kimbio Mtume sallam. Akasema, pateni bishara, abshiru hadha rabbukum kad fataha baban, huyu bwana wenu mlezi ameufungua mlango, min abwabi samai, katika milango ya mbinguni. Hii ni dalili kwamba mbingu zina milango. Ameufungua mlango mmoja katika milango ya mbingu. Yubahi bikumul malaika, Allah anajifakharisha kwa malaika kwenu nyinyi, yani kutokana na nyinyi Allah anajifakharisha kwa malaika. Anasema Allah, undhuru ila ibadi, waangalieni waja wangu, qad qadaw faridatan, wamemaliza swala ya faradhi, wa hum yantadhiruna ukhra, halafu wanasubiria swala nyingine. Jambo hili Allah anajifakharisha kwetu sisi, anajifakharishia kwa malaika jambo hili kwetu sisi. Sasa ajabu kwamba mtu yuko msikitini halafu akimaliza swala anatoka na kwenda kukaa kwenye kijiwe kilichopo nje ya msikiti. Hapo tena story, kusengenya, kuinua sauti katika vicheko na mambo mengine. Kwa sababu unamuona kwamba imamu akigeuka tu huyo, kumbe anawahi yeye kuna kukaa sehemu yake isikakaliwa na mwingine hapo kwenye kijiwe kilichopo msikitini. Baadhi ya misikiti na kuna baraza zimewekwa nje za kupiga soga. Katika yale ambayo yanapendezeshwa baada ya hilo, tahari saati aljumaa, kujihimiza kuitafuta ule wakati, ile saa moja ambao mtu akiomba dua wakati huo katika Ijumaa inakubaliwa dua yake. Wakati huu haukutajwa ni upi. Sheikh anasema tahari saati aljumaa, kujihimiza kuipapia, kuupapia ule wakati ambao ni dua makubul katika siku ya Ijumaa, kwa sababu saa hii imepatikana ikhtilafu kwa maelezo namna mbili. Kuna kauli mbili kuhusu wakati huu ni upi, kuhusu wakati huu ni upi. Ametaja al-Hafidh bin Hajar katika Fathul Bari anna al-mas'alata wasala fiha al-khilaf ila 42 qawlan. Mas'ala haya upi ule wakati ambao Mtume sallallahu amesema kwamba yoyote atakayedirikiwa na wakati huo akaomba dua, basi dua yake haiachwi yenye kupokelewa. La yuwafiquha 'abdun muslimun, hawafiki wakati huo mja muislamu, wa huwa qa'imun yusalli, na hali ya kuwa yeye amesimama anaswali, yasalu Allah ta'ala shay'an, anamuomba Allah chochote, illa a'tahu iyyah, isipokuwa Allah atampa kitu hicho chochote anachomuomba. Sasa ni wakati gani? Mtume kasema tu katika Ijumaa, fihi sa'atun, kuna wakati huo. Wakasema kwenye kauli ya kwanza, kauli ya Aisha, Abi Umama wa Ibn Sirin wal Hasan al-Basri والشعبي وأبي بردة وأبي العالية رحمهم الله ورضي الله عنهم من الصحابة والتابعين، قالوا ومسيما هي منذ صعود الإمام حتى تقضى الصلاة. Wakati huu ambao hauwafiki mja Muislamu hali ya kuwa amesimama anaswali, hamuombi Allah chochote isipokuwa atampa, wanasema ni kutokea pale alipopanda imamu katika mimbar mpaka inamaliza swala. Wastadallu bima jaa fi Muslimin an Abi Burdata ibn Abi Musa al-Ash'ari, wakatolea dalili hadithi ambayo imepokelewa na al-Imam Muslim kutoka kwa Abi Burda ibn Abi Musa. Qala, amesema qala li Abdullah ibn Umar, Amesema kunambia mimi Abdullah ibn Umar, qala li Abdullah ibn Umar asami'ta abaka, kwa sababu Abu Burda ni tabi, baba yake alikuwa ni sahaba. Sasa Abdullah ibn Umar ni sahaba, amwambie Abu Burda mtoto wa sahaba, kama yeye Abdullah alivyokuwa mtoto wa sahaba, lakini yeye ni sahaba, lakini mwenziwe hakupata bahati hiyo, yeye baba yake ni sahaba, yeye si sahaba, yeye ni tabi'i. Amwambie asami'ta abaka yuhaddithu an rasulillah sallallahu alayhi wasallama fi sha'ni sa'ati aljum'ati, je, uliwahi kumsikia baba yako akisimulia kuhusu wakati fulani ambao upo katika siku ya Ijumaa? Qala qultu na'am, sema ndio. Sami'tuhu yaqulu, limsikia baba akisema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema baba nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu hiya ma baina an yajlisa al-imamu ila an tuqda as-salah, ni kati ya pale anapokaa imamu mpaka swala inapomalizwa. Sasa anapokaa kwenye khutba ya kwanza kwenda khutba ya pili, au anapopanda akatoa salamu alafu akakaa, kwa sababu khatibu ana vikao viwili. Khatib anapopanda mimbar ana vikao viwili. Kikao cha kwanza wakati anapanda tu anasimama kusalimia watu, baada ya kuwasalimia wale wa mlangoni wale kiingia wale, anakuja zake moja kwa moja ala al-mimbar. Hii ni dalili kwamba imamu khatib hatakikani au sio sunna kutangulia msikitini akakaa akaswali kwanza alafu baadaye ndo akapanda mimbar. Kwa sababu gani? Katika hadithi iliyokuja kuzungumzia ujaji wa Mtume sallama, alikuwa Mtume akiingia moja kwa moja na kwenda katika mimbar. Japo kuna maelezo mengine yanatajwa hivi na hivi, lakini hili ndio liko wazi katika yote hayo. Kwa hiyo akishasimama pale, akifika anasimama kwenye mimbar, anasalimia watu, thumma yajlis fayuadhanu, anakaa panaadhiniwa. Ile sana kwa ndio adhana ya Ijumaa, adhana ya Ijumaa. Kwa sababu kuna wakati wa Mtume adhana ilikuwa ni hii moja. Wakati wa Uthmani alipoona kuna kuchelewa watu kuja Ijumaa, miji imeshatanuka, watu wako mbali, adhana msikitini kwa mdomo haiwasikii watu, wakawa tunachelewa msikitini. Hii akafanya saa adhana ziko mbili. Ya kwanza ni ya kuwazindua watu ambao inakwenda kuwaziniwa huko sokoni. Halafu ya pili ni wakati khatibu yuko juu ya mimbar. Sasa hii adhana ya kwanza ni sunna ya Uthman. Kusema ni bid'a si sawa. Kusema bid'a si sawa, kwa sababu makhalifa wanne Mtume swalla salam ametaka tuchukue sunna zao. Kwa hiyo watu wanaweza wakaadhini adhana mbili katika Ijumaa, lakini ya kwanza iwe ni kwa ajili ya kuwazindua watu, kwa hiyo mapema. Sio kama wanapofanya wengi katika watu, anaadhini alafu akitoka anaenda kumchukua khatibu kule kwenye kichumba au sehemu, alafu anaingia naye msikitini na kusema adhkari ambazo hazikuthibiti, alafu anahutubu ya pili. Iwe na muda kwa ajili ya kuwazindua wale watoke wakajitayarishe, halafu waje Ijumaa. Kwa hiyo unaweza kufanya labda saa 5, 5:30. Jamani, kwa kumbe leo Ijumaa. Wallahu a'lam. Kuna maelezo mengi yanatajwa na ulama katika hilo. Na ndio maana Yahya al-Hajuri alipokuja kuzungumza kwamba jambo hili bid'a, wanachuoni wakawa wakali sana kwamba hili kalizusha Uthman. Yeye ni katika khulafa ar-rashidin, katika khulafa ar-rashidun. Tayib. Kwa hiyo kauli ya kwanza ni ma baina an yajlisa al-imamu ila an tuqda as-salat, ni kati ya pale anapokaa imamu mpaka kumaliza kwa sala. Ama kauli ya pili huwa kaulu Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu wa Abi Huraira radiyallahu anhu wa Tawus rahimahullah wa Ata rahimahullah wa Ahmad wa Ishaq wa Shafi'i rahimahumullah ta'ala wa jama'atin min al-Malikiyya. Kuna kundi la watu wa Malik wanasema kwamba wakati huu sio huo, ni akhiru qabla al-maghrib, ni wakati wa mwisho kabla ya magharibi, wakati wa mwisho ule karibu na swala ya magharibi siku ya Ijumaa. Warajaha hadha alqawl al-Imam ash-Shawkani, qawli hii akaitia nguvu al-Imam ash-Shawkani, wa qablahu al-Imam Ibn al-Qayyim, na kabla Imam ash-Shawkani al-Imam Ibn al-Qayyim naye akasema kauli hii ndio ina nguvu kwamba wakati ni wa mwisho kabla ya swala magharibi. Katika Zadul Ma'ad ameitaja hiyo na wengineo katika wanawachuoni, na wao wakatoa dalili kwa yale ambayo yamekuja katika sunna ya Imam Ibn Majah kutoka kwa Abdullah ibn Salam qala qultu, mimi nilisema, wa Rasulullah jalisun sallallahu alaihi wasallam, Na hali ya kuwa mtume amekaa, yani niliuliza, asema mimi nilisema na hali ya kuwa mtume amekaa, inna lanajidu fi kitabillah, sisi tunakuta ndani ya kitabu cha Allah, fi yaumil jum'ati sa'atan la yuwafiquha 'abdun mu'minun yusalli yas'alu Allah fiha shay'an illa qada lahu hajata. Asema sisi tunaikuta ndani ya kitabu cha Allah kuna kauli inasema ndani ya siku ya Ijumaa kuna wakati ambao kuna wakati fulani hawafikiani nao wakati huo mja aliyekuwa mu'min anaswali anamuomba Allah ndani ya wakati huo chochote isipokuwa Allah anamkidhia haja yake. Qala Abdullah, akasema Abdullah bin Salam, fa ashara ilayya Rasulullah. Haya maneno manake yamo katika Taurat ama Injil, kwa sababu Abdullah bin Salam alikuwa min al-Yahudi na yeye alikuwa ni katika wanawachuoni wa Kiyahudi. Kwa hiyo akasema tunakuta sisi kwenye kitabu cha Allah, hakukiainisha ni Taurat ama ni Injil. Naam, unaweza kusema Myahudi itakuwa ni Taurati hiyo. Sasa asema fa ashara ilayya Rasulullah, aliposema hivyo mtume akaniashiria akaniambia au baadhi saa, kuna wakati au sehemu ya wakati. Faqultu sadaqta. Mtume anamwambia Abdullah, yeye ndo kasema kuna wakati. Mtume akamwambia au baadhi saa, au mmoja katika wakati. Abdullah ibn Salam yeye kanukuu kutoka kwenye kitabu cha Allah, kanukuu kutoka kwenye Taurati tuseme. Mtume akamwambia kama kumkosoa, au baadhi saa, yani fihi saa au baadhi saa, au kuna mmoja katika wakati. Asema qultu sadaqta, nikamwambia mtume amesema kweli. Au baadhi saa, imeandikwa hivyo hivyo, au baadhi saa. Sasa jiulize, mtume alikuwa anasoma maandishi? Hasomi mtume maandishi, alikuwa hajui kusoma kilichoandikwa, lakini akamkosoa ibara hii. Faqultu ayu sa'atihi, ikiwa ni wakati mmoja, ni wakati gani sasa? Abdullah ibn Salam amwambia mtume, ni wakati gani huo? Qala hiya akhiru sa'ati an-nahar, huu ni wakati wa mwisho wa mchana, huu ni wakati wa mwisho wa mchana. Qultu, Abdullah ibn Salam akasema, nikasema innaha laysat sa'ata salatin, huu si wakati wa sala. Anamwambia mtume huu si wakati wa sala. Qala bala innaha laysat sa'ata as-salah, huu si wakati wa sala. Qala bala innal 'abda al-mu'mina idha salla thumma jalasa la yahbisuhu illa salatu fahuwa fi salah, huu si wakati wa sala. Mtume akamwambia hapana, ndio. Kwa sababu gani wakati wa swala? Hakika mja mu'min anaposwali kisha akakaa, hakuna kinachomzuia yeye isipokuwa ni swala, basi huyo yumo ndani ya swala. Kwa hiyo huu ni wakati wa swala. Kwa hiyo si ule ule wa Ijumaa tu, bado ni wakati ambao unaendelea. Hadithi hii amehasanisha Sheikh Muqbil rahimahullah, kadhalika Sheikh Al-Albani rahimahumullah ta'ala. Naam. Kwa hiyo kuna khilafu baina kauli hizi, kauli hizi, kauli hizi, kauli hizi. Kwa kifupi kwamba wewe utafute wakati huu. Sasa ukiwa ndani ya Ramadhani, bas kuna fadhila zaidi katika maombi na majibu. Kauli iliyokuwa bora kama anavyosema Sheikh Muqbil, kuzifanyia kazi kauli zote mbili. Ile ya mwanzo anasema baina ya khatibu ya imamu kupanda juu ya anapokaa kwenye mimbar, na huu ambao mtume kwenye kauli ya Abdullah bin Salam kwamba ni wakati wa mwisho, kwa sababu Ibn Rajab al-Hanbali anasema maneno ya Abdullah bin Salam ni maneno yake yeye, si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hii kauli ni mauquf. Lakini kauli bora kama qala al-Imam al-Wadi'i kwamba kuzifanyia kauli zote mbili kazi. Tahari saati al-laili, vile vile kujihimiza kuutafuta ule wakati wa usiku ambao nao unajibiwa dua. Kuna wakati fulani katika usiku ambao dua nazo zinakuwa zinajibiwa, kama ilivyokuja katika hadithi aliyopokea al-Imam Muslim kutoka kwa Jabir Ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala sami'tu an-nabiy yaqulu sallallahu alayhi wasallam, limsikia mtume akisema inna fil layli la sa'atan, wallahi katika usiku kuna wakati mmoja, la yuwafiquha rajulun muslimun, hawafikiani na wakati huo mtu muislamu, yasalullaha khairan, anamuomba Allah khairi yoyote, min amri dunya wal akhirah, katika mambo ya dunia na akhera. Mtume kaitaja khairan, na ndio hivi tunapoambiana dua jazakallahu khairan, sio jazakallahu alkhaira. Maana ukisema alkhaira kama unaijua khairi yenyewe ni ipi? Khairi Allah anakupa yote, labda ya dunia au ya akhera. Kwa hiyo hamuombi Allah khairi yoyote ya dunia au ya akhera illa a'tahu iyyahu, isipokuwa Allah humpa, wadhālika kulla lailatin. Na jambo hili lipo katika usiku wote. Wapi sasa mtu mwanzo, katikati, mwisho? Kwa istighfar wakati wa mwisho ni bora. Wabil ashari hum yastaghfirun. Naam. قال الإمام النووي في شرح مسلم رحمه الله فيه إثبات ساعة الإجابة في كل ليلة. Asema aliposema Mtume kwamba wadhalika kulla laila, hilo ni katika usiku wote, akasema ndani ya dalili hii kuna kuthibitishwa kujibiwa dua. Kuna wakati unajibiwa dua katika kila usiku, kwa sababu Mtume akasema wadhalika kulla laila, hilo ni katika kila usiku, sema usiku wote, kila usiku. Asema wayatadammanu alhath ala ad-du'a fi jami'i sa'ati al-layl, na jambo hili linapelekea sasa kujihimiza katika kuomba dua katika nyakati zote za usiku. Wewe usisubiri mwisho wa usiku tu, madamu usiku wewe unapopata nafasi omba dua. Rajaan musadafatiha, katika hali ya kutarajia kuusadifu wakati huo. Swali nambari 34, alhirsu ala albaqa'i fi almasjidi ila alishraq, kujihimiza, alhirsu kujihimiza na kupapia, ala albaqa'i juu ya kubakia, fil masjidi msikitini, baada ya swala ya alfajiri, ila alishraq mpaka jua litakapochomoza. Ushamaliza swala alfajiri ukaendelea kubaki msikitini. Hili na dalili nyingi zilizokuja kulizungumzia hilo. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ambayo ameipokea al-Imam at-Tabarani an Abi Umama radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man salla al-ghadata fi jama'atin, yule atakayesali sala, man salla salata al-ghadati fi jama'a, atakayesali sala ya alfajiri kwa jamaa, thumma jalasa yadhkuru Allah, kisha akakaa anamtaja Allah. Dhikri ina maana kubwa, tasbihi, tahlili, takbiri, qira'atul Qur'an wa talabil ilmi, kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Allah. Kwanza adhkari za asubuhi ziko nyingi sana kama zitakapokuja katika sehemu yake. Kadhalika kusoma, umekaa unasikiza darsa, ni dhikri nayo vile vile, kwa sababu ndani yake anataja Allah, anataja Mtume, anamtaja Allah tabaraka wa taala, hatta tatlu'a ash-shamsu, mpaka linachomoza jua. Thumma qama faraka'a rak'atayn, ikisha akasimama akaswali rakaa mbili. Inqalaba bi ajri hajjati wa umratin, anaondoka na ujira wa hija na umra. Wewe uko zako Mbweni, tayari unaandikiwa wewe bwana huyu kapata hija na umra. Lakini jambo wakati huu watu wengi wakimaliza swala mbio, wengine mazoezi sawa, wengine vijiweni, kwa sababu wengine vijiweni asubuhi ndio wakati wao, wengine wanaenda kula tena, wanaenda kulala tena, wakati ambao ni makruhu kulala. Abdullah ibn Abbas ibn Mas'ud radhiallahu anhu ilikuwa wakati huu baada ya swala ya alfajiri anawaamsha watu wa nyumbani kwake wasilale, anaamsha watoto wote, amkeni amkeni amkeni, kwa sio wakati wa kulala. Naam. Kadhalika katika yale ambayo ameyataja Sheikh rahimahullah wakati wa swala hii, Mtume swala hii ya kusali wakati wa dhuha mwanzo unaitwa ishraq, mpaka kufikia karibu na dhuhuri, kabla kidogo ya robo saa au nusu saa, wote huu ni wakati wa dhuha. Ma baina al-ishraqi ila qabla ama ila qubayl salati adh-dhuhri, mpaka kabla kidogo ya swala ya dhuhuri, wote ni wakati wa dhuha, wote huu. Kwa hii swala hii nayo ni ishraqi ya dhuha, Mtume akiita salatul awwabin, swala ya wale wenye kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika aljulusu ma'a qaumin yadhkuruna Allah, kukaa pamoja na watu wenye kumtaja Allah, fi awwali nahari, mwanzo wa mchana, wa akhirihi, na mwisho wa mchana. Mwanzo wa mchana ni baada asubuhi mapema, Na mwisho wake ni jioni. Kwa hiyo wakati wa alasiri, wakati wa swala asubuhi, yote unaingia hapo. Kwa yale ambayo yamekuja kutoka kwa Anas ibn Malik ambaye amepokea al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala, qala qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah, li an aq'uda ma'a qaumin, mimi kukaa pamoja na watu, yadhkuruna Allah ta'ala fi salati al-ghadati, wanamkumbuka wanamtaja Allah kwenye swala ya alfajiri, ndio mwanzo wa mchana huu, sababu tayari ndio ushapambazuka siku. Wanamtaja Allah baada ya swala, yadhkuruna Allah, wanamtaja Allah min salati alghadati, kutokea swala ya asubuhi, hatta tatlu'a ash-shamsu, mpaka kuchomoza kwa jua. Ahabbu ilayya, ninapendezwa zaidi kwangu mimi, min an a'tika arba'ata min waladi Ismail, kuliko kuwaacha huru watoto wanne wa Ismail. Walan aq'uda ma'a qaumin wali an aq'uda ma'a qaumin yadhkuruna Allah fi salati al-'asri, na kukaa na watu wanamtaja Allah kutokea swala ya alasiri ila an tagharuba shamsu, mpaka kuzama kwa jua. Ahabu ilayya min an a'tika arba'atan, ni bora kuliko kuacha huru watu wanne. Muda huu mimi nitaupataje? Unaweza kujiuliza. Hebu jilazimishe na durusi kama zipo wakati huu. Sema za kuswali swala alfajiri darasa. Nimemaliza 12:30, ndio jua sasa hivi kipindi cha mwezi wa 6 dakika 30 33 ni ishraq. Kwa hiyo unasubiri jua linainuka kidogo, robo saa mpaka nusu saa. Saa moja kasoro dakika 10, saa moja kamili ukapiga rakaa zako mbili. Umepata hili la kukaa la wale wanaomtaja Allah, halafu ukaswali rakaa mbili. Kadhalika wakati wa asiri ndio huu. Ukijipangia muda wako katika kuupatiliza katika mambo ya kheri, mambo mengi ya makosa unaepukana nayo. Mambo mengi ya makosa unaepukana nayo. Aliulizwa Sheikh Ubaid al-Jabiri hafidhahullah kwamba mtu anajilazimisha maana ya swali kwa maana kuacha madhambi, lakini kwa kini ni vigumu sana, kila kijaribu kuacha anarejea, na inakuwa kuacha kwa kini ni vigumu mno. Akaulizwa Sheikh afanyaje huyu? Akasema aushughulishe wakati wake wa faragha katika mambo ya kheri, aushughulishe wakati wake ule wa faragha katika mambo ya kheri. Unajua bwana, mimi narudi kazini saa 9:30, basi mimi nitakwenda kupumzikia msikitini bwana, napata darasa huku ni nimekaa natulia bwana. Sakina iko kwenye kusikiliza, kwa sababu nazalatuhumus sakina, kwa hiyo nangu msikitini. Na unakaa zako msikitini mpaka baada ya swala magharibi unaswali kwa jamaa, kuna darasa nyingine unasikiliza. Ikimaliza isha mubashara nyumbani, ikimaliza isha tu rudi nyumbani. Hapo kama kuna watoto unataka kusikiliza haja zao, kutatua shida zao, kuwauliza masomo waliosoma. Leo chuoni umesoma wapi, umefikia wapi? Sitauliza shule tu. Leo shule. Leo chuoni kwa sura gani? Si aghalabu kumkuta mzazi anamuuliza mwanawe kwa sura gani, sababu yeye hana muda wa kumsomesha, lakini kule anakosomeshwa pia haulizwi wala hamsikilizi. Halafu mwambie kalale mapema uipate swala ya Ijumaa ya jamaa alfajiri, lakini mwambie amka mapema ili upate kwenda shule. Sasa mtoto anajenga akili zake hizo hizo naye, shule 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 shule. Huu si mfumo wetu wa Uislamu. Muhimize mtoto kalale mapema upate kuamka mapema twende msikitini. Ukimzoesha hivi naye atazoea. Mtoto ambaye tayari anaanza kuzoeshwa kwenda msikitini miaka 7 mpaka akifikia bale kwake sala alfajiri ni jambo jepesi mno. Kwa hiyo tubadilike katika mfumo wa maisha. Naam, katika kuwajenga watoto kufikiria zaidi dunia kuliko akhera, kwa sababu tukiwajenga kufikiria zaidi akhera na muda wao wakawa wanapanga kwa ratiba za kuujaza katika mambo ya dini, watakuja kutusaidia hawa watoto wetu sisi, kwa sababu laysa lil insani illa ma sa'a, hakuna cha mwanadamu atakachokipata isipokuwa kile alichokifanyia juhudi. Katika juhudi ya mwanadamu ni mtoto wake. Naam. Akasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, al-muhafadhatu ala adhkari as-sabah wal masa, swala zima la kuhifadhi. Tukizungumza kuhifadhi, maana hutaki zikupite adhkari za asubuhi na adhkari za jioni. Askari za asubuhi na adhkari za jioni, hizi zikumetajwa nyingi, zile ambazo ni kabla ya swala tu kama za kawaida, halafu na zile ambazo zimepangwa kama la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah wa bihamdihi, na nyinginezo katika adhkar. Allahumma jirni minan nar, ukakaa unazileta adhkar.
Yani adhkari tu za kawaida basi unaweza kuchukua dakika 20 na adhkari tu, achia mbali umekuta na masahaf, ukasoma Qur'an au kuna darsa ukawa unasikiliza. Kadhalika na jioni. Katika vitabu ambavyo vimetaja, kuna vitabu ambavyo vimetaja sa adhkari za asubuhi na jioni, kama vile kitabu Al-Adhkar cha al-Imam an-Nawawi au kitabu cha al-Imam an-Nasa'i. Na vile vile kinataja kitabu Husn al-Muslim, kitabu ile Husn al-Muslim, mtu kuwa nacho kimetoka mpaka cha Kiswahili, kimefanywa tarjama kuweza kufahamu kitu gani unaomba, kwa sababu jambo la muhimu ni mtu anajua anaomba nini. Hawezi hifadhi zile adhkar. Kuna kitabu kinaitwa Al-Husn al-Mukhtar. Naam. Al-muhafadhatu ala adhkari sabahi wal masaili tayari. Hudhuru riyadh al-janna, vile vile kuhudhuria, mtu kuwa anahudhuria katika viwanja vya peponi, viwanja ambavyo vinatafuta ilmu, anataja Allah tabaraka wa taala. Hivyo ndio katika viwanja vya peponi. Sio mtu anahudhuria katika viwanja vya laghau, viwanja vya mambo ya pumbao, viwanja ambavyo kuna kusengenywa watu, viwanja ambavyo kuna fitna ya kuwafitinisha watu, kuwagombanisha Waislamu kwa Waislamu, viwanja ambavyo vinakaa kazi yake ni kukata ukoo. Sehemu kama hizo inatakana mtu uziepuke. Viwanja ambavyo kazi yake ni kufanya israf katika mali ambazo Allah tabaraka wa taala amekupa, mali unaitumia katika njia ya israf. Inatakana sehemu kama hizi Muislam uepukane nayo hizo, kwa sababu ya wakati wako ni rasilimali yako. Ule wakati uliokuwa nao ni rasilimali yako, utumie vizuri ili uende ukakupe faida huko ambako wewe unakwenda. Akasema hudhuru mudarasatu alqur'ani alkarim, mudarasatu alqur'ani alkarim. Swala jingine katika hayo ni watu kufundishana Qur'ani tukufu. Kufundishana inaingia na kusikilizana, kunaingia ni mudarasa vile vile. Mudarasa, wewe unasoma, mwenzio anakusikiliza, yeye anasoma, wewe unamsikiliza. Kama ilivyokuja Jibril katika mwezi wa Ramadhani, kila siku usiku anakuja, ikawa mtume anasoma, Jibril anasikiliza, Jibril anasoma, mtume anasikiliza. Hapo unajua kwamba hapa mimi nasoma kwa makosa, inatakikana nisome hivi, neno hili naliacha, nasoma hivi. Sababu ukihifadhi Qur'an, basi jaribu kumtafuta mtu awe anakusikiliza. Huo ndio utaratibu hasa katika jambo hilo. Na hili ni katika mambo ambayo yana fadhila na mambo ambayo yana madha, yana kusanya mambo mengi ndani yake. Imekuja katika sahihi ya Imam Muslim rahimahullah, hadithi ya Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayuhibbu ahadukum idha raja'a ila ahlihi an yajida fihi thalatha khalifatin 'idhamin sinanin? Qulna na'am. Qala fa thalathu ayatin yaqra'u bihinna ahadukum fi salatihi khairun lahu min thalathi khalifatin 'idhamin sinanin. Mtume anasema anapenda mmoja wenu arudi nyumbani hapo akakuta kuna sema kama kondoo watatu walionona. Masahaba akasema ndiyo, kwa nini tusipende hivyo? Mtume akasema fa thalathu ayatin, aya tatu, yaqra'u bihinna ahadukum fi salatihi, anazosoma mmoja wenu katika swala yake. Au akasema si kwenye swala tu, kule kumaliza swala ukaendelea kukaa bado umo ndani ya swala. Naam, au umesubiri swala, umemaliza swala ya alfajiri ukasubiri wakati wa ishraq ukaswali tena, ndani yako unasoma Qur'an, ni bora kuliko thalathu khalifatin, tena idhamin sinani, wanene walionenepa. Naam, kadhalika limekuja katika hadithi tunahitaji mara nyingi, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume anasema man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah Yeye kwa herufi moja hiyo ana wema mmoja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja lalipwa mara 10 mfano wake. La aqulu alif harfun wa lam harf wa mim harfun, sisemi kwamba alif lam mim ni herufi moja. La aqulu alif lam mim harfun, walakin alif harfun wa lam harfun wa mim harfun. La aqul alif lam mim ni herufi moja, kama alif lam mim, alif lam ra, kaf ha ya ain sad, alif moja, bali alif ni moja, mim lam ni mbili na mim ni tatu. Allahu akbar. Kadhalika tahsinu sauti biqira'ati alquran, tahsinu as-sauti biqira'ati alquran, kuifanya sauti nzuri wakati wa kusoma Qur'an. Mtu ukawa unajilazimisha usome Qur'ani kwa sauti nzuri, kwa sababu ukisoma kwa sauti yako kawaida sauti yake ni mbaya. Kwa tahsinu as-sauti biqira'ati al-Qur'an, kuifanya sauti nzuri ya usomaji wa Qur'an. Hili limekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akituamrisha, zayyinul qur'ana bi aswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Fa inna sauta al-hasan yazidu al-Qur'ana husnan, hakika sauti nzuri inaifanya Qur'ani, inazidisha Qur'ani kuwa ni nzuri. Wewe swali nyuma ya mtu ambaye anasoma Qur'ani vizuri na sauti nzuri, hata kama hujui maana yake, lakini unapata athari fulani hivi. Kimaza swala unatikisa kichwa hivi, kumbe kuna nini? Ah, jana nasoma Qur'ani mashallah, sauti. Lakini muhimu ujue na maana yake, kwa sababu zakasoma aya unacheka, kumbe aya adhabu au kosa na wewe unalo, hujui maana yake. Ukijua maana yake ndio unapata ule Qur'ani, unapata kuona ule uzuri wake. Kwa hiyo ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zayyinul Qur'ana bi aswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Fa inna sauta al-hasan, fa inna sauta al-hasana, kwa sababu sauti nzuri yazidu al-Qur'an, yazidu al-Qur'ana husna, inazidisha Qur'ani uzuri. Hadithi hii rawahu ad-Daraqutni wa sahahu al-Albani rahimahullah fi sahiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsifia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kwa sauti nzuri, akamwambia ya Aba Musa, laqad utita mismaran min mazamiri ali Daud, umepewa sauti nzuri katika sauti nzuri za watu wa Daud. Mizmara maana yake ni sauti al-Hasan, kwamba Daudi alayhi salatu wasalam ni katika waja wa Allah ambao sauti zao zilikuwa nzuri. Lakini ukisoma sauti nzuri vile vile usome na ibara na maneno vizuri. Unaweza kuwa na sauti nzuri lakini unakoroga katika kutamka maneno, au hutoi maneno vile yanavyotakikana. Kuna maelezo tungesoma ya Imam Nawawi lakini marefu kidogo. Lakini jambo hili la kusoma Qur'an, unatakiwa unasoma Qur'ani kwa mwalimu anayejua Qur'an, sio kujisomea mwenyewe. Allahu musta'an. Sujudu tilawa. Katika kusoma Qur'ani kuna sehemu zile zimeandikwa sajada, pale unasujudu sijida ya kisomo, unasujudu sijida ya kisomo. Imekuja katika hadith aliyopokea al-Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah idha qara ibn adama as-sajdata fasajada, atakaposoma mwanadamu aya yenye sijida akasijidi akasujudu, i'tazala ash-shaytanu yabki, hujiweka pembeni, hujitenga, shetani analia. Wewe umeisoma ndo alafu huyo ukaporomoka. Yaqulu ya waila, husema ewe kuangamia kwangu. Wa fi riwayatin Abi Kuraibi ya waili, ewe kuangamia kwangu. Umira ibn adama bisujudi fasajada, ameamrishwa mwanadamu kusujudu akasujudu. Falahul janna, yeye atapata pepo. Wa umirtu bisujudi fa abaitu, nimeamrishwa kusujudu nimekataa. Faliyannaru, mimi nitapata moto. Hii Ndio dalili tosha ya wanawachuoni wanaotumia kwamba sijida ya kisomo ipo kwenye kila aya ambayo imeandikwa sajada. Sio kwenye kila neno sijida ndio kusujudu. Tena kafika mtu idh qulna lil malaikati isjudu li adam na mtu akaporomoka. Huwa kwenye mashafu zimeandikwa, zimewekwa zile alama nyingi na mstari hivi. Wasema hii ni dalili kwa sababu namna ilivyokuja kwamba mtume kasema idha qara ibn adam sajadata fasajada. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema si kila kwenye sijida panasujudiwa, kwa sababu riwaya zilizokuja kuzungumzia sijida ya kisomo haikuthibiti isipokuwa sehemu nne katika suratu Al-Alaq, kadhalika katika suratu Inshaqqat, na katika surati Wan-Najmi. Tatu, sehemu tatu. An-Najmi idha hawa. Huu ni msimamo wa Sheikh Muqbil. Yasema riwaya tatu hizi sehemu tatu zimethibiti kwa dalili ambazo ziko wazi. Sehemu nyingine hazikuthibiti kwamba mtume alisujudu. Lakini hawa ambao wanajuzisha sehemu zote kwa dalili hii hapa. Kwa ni jambo la khilafu. Nazo ni sehemu 15 katika Qur'an, na wengine wanasema ni 12 ambazo zinasujudiwa. Naam. Je, kuna kutoa takbira wakati unakwenda kwenye sijida ya kisomo? Hakuna kutoa takbira. Dalili iliyokuwa wazi inayozungumzia kwamba mtume alipokuwa kwenye swala au nje ya swala akifika kwenye aya kusujudu anaporomoka kusujudu kwa takbira, hakuna iliyozungumzia lafdhi hiyo. Lakini wale ambao wanachukulia kwamba kuna takbira wanachukulia hadithi kwamba mtume sallama kana yukabbiru fi kulli khafdatin wa raf'atin au kama kala, kwamba mtume alikuwa anatoa takbira katika kila miinamo na miinuko ndani ya swala, kila miinamo na miinuko ndani ya swala. Lakini jambo hili kwa umaalumu wake, kwa sababu ni jambo la kipekee, kwa hiyo ilikuwa linataka dalili yake, haikuja kwamba mtume alikuwa anatoa takbira. Na ndio maana sisi hapa msimamo wetu ni kuporomoka bila takbira, bila ya takbira. Sasa sema wanawake watajuaje bwana kama nyinyi mnasujudu? Na hivyo ukitoa takbira wanawake wanadhani nyinyi mnaenda kwenye rukuu. Msomaji kasoma alafu Allahu Akbar, basi nao wana rukuu. Nyinyi mko kwenye sija wana rukuu. Ndio wengine huivuta Allah. Nalo hiyo halina dalili sasa. Asili kwamba watu wenye kuswali watakikana wamuone imamu. Wanawake katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaswali nyuma ya wanaume. Wanachelewa kuingia, halafu wakitoa salamu mtume wao wanatoka. Atakigeuka wao washatoka. Sasa fitna, wanawake wanapokuja misikitini, hali ya kujipamba, ndio hili ukaona kwamba wanachuoni wakazungumzia swala la kuwekwa kizuizi. Lakini al-afdal ni kizuizi kiwe chepesi ambacho wanaume ni vigumu kuona kule, lakini wao wanawake wanamuona imamu. Sasa hamna pale pana pazia. Pale sisi tuliwahi kupendekeza kwamba paikwe kioo ambacho sisi wanatuona sisi hatuwaoni. Tuliwahi kutoa pendekezo hilo. Sijui kwamba likawa limepitishwa au vipi, itabidi mtafute engineer muulize vipi. Mna Ramadhani inamaliza na kesi ishatokezea katika tarawih kule. Sisi tumeenda kwenye sijida, wao wanaona imamu kakosea, wanamsubiri. Juzi msikiti wetu mmoja hivyo hivyo pamekunutiwa kabla ya rukuu. Kabla ya rukuu pakakunutiwa. Imamu alipomaliza kunuti akaenda kwenye rukuu, Allahu Akbar, wanawake wakaporomoka kwenye sijida. Hawaoni. Sami Allahu liman hamida, wao wako chini, Allah, tufanye nini sasa? Wengine wakarudi, wengine wakang'ania pale pale. Unaona sasa maneno ya kuwafunika wanawake yanapotokezea. Kwa hiyo kuna umuhimu. Baadhi ya misikiti walillahi alhamdu, ukienda katika miji ya watu unakuta sehemu ya nyuma ile imewekwa vioo ambavyo wao wenyewe hamuoni, wao wanaona. Wengine fitna bwana, kwani uko nje sitakutana nao na watuona kwamba yule ndio fulani na yule ndio fulani. Kwa hiyo mimi na rai yangu naona kama hapa kuna uwezekano wa kufanya hivyo basi pafanywe. Na ili rai tulitoa hivyo kwa ajili ya kuondoa huo urasimu huo ambao unatokezea. Kwa sababu kwenye siku tunaweza tukaamua hapa tukunuti kabla ya rukuu katika witri. Kwa sababu imekuja athari katika hilo. Je, wao watakuja kwenda sina maliza kunuti tena kwenye rukuu au wakaenda kwenye sijida? Naam. Al-iktharu min qira'ati al-Qur'an. Swali namba 20, namba 41 ni kukithirisha sana kusoma Qur'an hasa katika mwezi wa Ramadhani. Swala kusoma Qur'an lakini kwa tadabbur, kwa Kwa kuzingatia na kufahamu maana yake. Kadhalika swali namba 42, alhirsu ala khatmi alquran, kujihimiza ndani ya mwezi wa Ramadhani mtu kuhitimisha Qur'an. Lakini sio hitma kwa kwenda mimi na hitma 6 bwana au 7, lakini mbio nyingi sana, ala hazingatii wala afahamu. Kwa kiasi unasoma Qur'ani unaelewa. Alhirsu ala khatmi alquran, kujihimiza katika swala zima la kuihitimisha Qur'an, kwa sababu ajabu mpaka leo Ramadhani inamaliza mtu hajapata hata hitima moja. Ukimwangalia we huna muda kweli? Kimuda kukana WhatsApp nusu saa, saa moja, mtumia huyu, mtumia huyu, kaingia kwenye grupu hili yuko nao mchana wa Ramadhan na jioni ya Ramadhan. Kadhalika dua inda khatmi alquran, dua wakati wa kuhitimisha Qur'an. Hapa tutakuja kuondokea kesho hapo. Je, kuna dua maalumu? Kuna dua zile kwenye mashafu zimethibiti? Hili jambo tutakuja kulizungumzia kesho katika swali nambari 43 ndo ambapo tutaondokea hapo. Wallahu a'lam. Kuna swali? Naam. Ngoja utauliza wa pili. Unaletoa mic hapa. Naam, uliza. Afwan ami. Naam.
Naam, je, imethibiti ni sunna katika unapomaliza kuswali, mtu anapomaliza kuswali kuswali mwanzo na kuswali sehemu ya pili?
Imethibiti. Imethibiti kwamba mtu anapomaliza swala moja asiunganishe na swala nyingine, atoke au abadilishe sehemu. Ilipo. Kwa sababu gani? Ukimaliza ile swala ya sunna ukaendelea kukaa kitako, ndo bado unasubiri swala ya pili, kwa unaandikwa kwamba katika musalla wako. Naam.
Swali lingine, katika sijida ya kisomo kuna maneno gani mtatolewa?
Sijida ni zile zile adhkari zilizokuja kwenye kisomo, kama sajada wajhiya lilladhi khalaqahu ila akhirih, subhana rabbiyal a'la, ni zile zile, haikuja dua maalum. Naam, sababu alfadh, kuna hadithi imekuja Sheikh bin Baz rahimahullah, kuna adhkara asema haikuthibiti, kwa hiyo ni zile zile maalum, ni zile zile zilizoeleka. Naam.
Naulizia pale penye kushaswali, kuna wengine ni wanatia Fatiha halafu ndio kwa dua. Vipi hapa? Nathibiti au ndio?
Allah tabaraka wa taala anaufahamu muhimu wa suratul Fatiha, na ndio maana katika kuswali katika rakaa zote kuna suratul Fatiha, namna ya umuhimu wake. Lakini mwisho wa kuswali haikuwekwa kwa sababu si pahali pake. Imekuja mwisho wa swala, baada ya kuswali katika adhkari zilizokuja ni kusoma suratu Ayatul Kursi, vile vile kusoma suratul Ikhlas na Muawidhataini, lakini hakutaja Mtume tena kwamba kuna suratul Fatiha. Sawa? Kweli ni katika jambo ambalo limezushwa, ni katika jambo ambalo limezushwa. Kuna maneno mazuri sana ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kuhusu jambo hili. Nafikiri siku atakapokuja Sheikh Hamadi katika darasa zake siku mbili, siku moja muulizeni, siku ya pili alilete ile jawabu. Mwambie bwana, kuna maelezo mazuri ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika tafsiri yake kuhusu kauli ya Fatiha, hebu tuomba utusomee maelezo. Nafikiri siku ya pili anaweza kayaleta hapo. Maneno matamu sana. Kwa jambo hili limezushwa, halija halina dalili. Kwa sababu sura Fatiha ni sura iliyokuwa muhimu na fadhila zake, ina upekee na ina sehemu zake. Baada ya swala ni Ayatul Kursi, Suratul Ikhlas na Al-Mu'awwidhatayn. Lakini hakuna mtume kutaja kwamba kuna Fatiha. Maana neno Fatiha maana yake iqra'u al-Fatihata, someni sura Fatiha. Mtume hakuamrisha hivyo watu. Sawa eh? Kwa hiyo bora lile ambalo ni sawa lile ambalo halikuja katika zama hizo na leo lisifanywe, kwa sababu kulifanya kwake ni bid'a. Fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu liyawma dinan. Asema Imam Malik, lile ambalo halikuwepo, halikuwa kipindi cha mtume ni dini, haiwezekani leo liwe ni dini, itakuwa si dini hii. Naam. Naam. Kafa
Mshirikina mganga.
mshirikina mganga ndo mshirikina, kwa sababu kuna waganga sio washirikina, madaktari ni waganga vile vile. Huyu ni mganga mshirikina. Naam.
Mambo aliacha familia yake ukitumia vile madaktari ambao kazi yake kama mganga,
Kama Kama nini katika hivyo alivyoacha?
Mfano kama maduka.
Kaacha maduka, kaacha mali. Ikiwa mali ile kaitumia kaichuma kwa ule ushirikina wake, naam. Ikiwa kaichumia kwa ule ushirikina wake mali ile, naam.
Yafaa kutumia.
Naam. Sababu gani? Mwanadamu ana njia nyingi za kuchuma. Katika kuchuma kwake yatakikana ajihimize katika kutafuta halali. Na tukazungumza moja katika sababu za kukubaliwa dua ni kujihimiza kula, kuvaa, kunywa vya halali. Sasa ina maana kunywa, kula, kuvaa vya haramu ni makosa. Kwa hiyo mali ambayo imechumwa kwa haramu ni mali ambayo mtu atakana ajiepushe nayo, kwa sababu ni katika vile vinavyozuia kukubaliwa dua.
Haifai kuitumia, haifai kutumia kwa
Naam? Wallahu a'lam, nasema kwamba ni bora kujiepusha na mali hiyo. Sio ni ya haramu. Imepatikana kwa haramu.
Nyingine inshallah.
Ami anauliza swali la kule kwanza. Naam.
Kuhusu hii tilawa, mbona wengine wanasoma Qur'an hapo kwenye sala, wanasoma Qur'an katika sujudi?
Ah. Swali zuri sana. Sisi tulipozungumza si tilawa tulizungumza kwenye swala tu. Lakini mbona wengine wakisoma alafu wanasujudu? Sija tilawa imo ndani ya swala na nje ya swala. Kwa msomaji na yule anayemsikiliza msomaji. Yaani mfano wewe unasoma, mimi niko hapo nakusikiliza. Nakusikiliza. Basi wewe ukifika pale ukisujudu na mimi nitakiwa nisujudu. Lakini wewe unasoma, ami yuko pembeni na shughuli zake na adhkari, yeye haimlazimu kusujudu. Kwanza sio kwamba ni wajibu, ni mustahabu, ni jambo lenye kupendezeshwa. Kwa hiyo nje ya swala na ndani ya swala. Kadhalika kuna sijida nyingine inaitwa sijida shukuri. Mtu limemjia jambo lenye kumfurahisha anaweza akasujudu. Anaweza akasujudu, jambo lenye kupendezeshwa, kama ilivyokuja toba ya Ka'b bin Malik. Alipokuja kama bwana Abshir, na yule mtu aliyekuja mbio hapo hapo akaporomoka akasujudu shukran lillah. Hii vile vile watu wengi tunaiacha hii. Na popote ulipo unaweza ukasujudu, ikiwa umeelekea kibla, hujaelekea kibla, katika sijida tu ashukuri. Ama katika sijida tu tilawa, al-afdal mtu kuwa na udhu, kwa sababu kusoma Qur'ani bila udhu si dhambi, katika kauli mbili zenye kutofautiana wanachuoni kwenye kauli yenye nguvu, lakini al-afdal mtu kusoma Qur'ani akiwa na udhu. Kwa hiyo wakati unasoma Qur'ani una udhu, na maana sijida utakuwa ndani ya udhu. Lakini je, umesoma tu mwenyewe hivi huna udhu, Qur'ani ambayo uko nayo katika kifua chako, sababu hapa tupozungumzia kuwa na udhu maana kuwa na msahafu. Unasoma Qur'ani huna mashaf, lakini hifdhi yako, hifdhi yako uliyokuwa nayo mwenyewe, ukasoma haya ukafika kwenye sijida huna udhu, waweza ukasujudu tilawa? Naam, naweza, na ni mustahabu, ni jambo lenye kupendezeshwa. Wallahu a'lam.
Labda rukuu na uongezee kitu kingine, baada ya kurudi juu, baada ya ile tilawa
Naam, anatoa takbira?
salamu.
Hakuna salamu wala takbira, hakuna salamu wala takbira. Wewe unakwenda una sujudu afu unarudi basi, hakuna salamu kwa sababu ulikuwa huswali. Naam. La mwisho shekhe.
Je, kwa mfano tuswali swala asubuhi katika msikiti huu, alafu akatoka kwenda msikiti mwingine, kwa mfano kuna darasa kusikiliza kutoka katika ishiraki, inaruhusiwa kuswali ishiraki rakaa mbili?
Unajua ishiraki ni wakati wa mwanzo wa duha. Kuruhusiwa na ruhusiwa wakati wote ambao wataamua.
Ujira.
Je, zile ujira kasali msikiti huu hapa Masjid Quba, lakini kenda zake Magomeni pale, baada ya kuswali tu kuna darsa. Je, ule ujira ataupata? Swala ujira ni ghaib. Allah ndo mwandishi, mimi sijui katika hilo kama Allah ataupata ule au haupati. Naam. Haya Shamar, mwisho.
Anauliza swali moja, nasema kuna kusoma Qur'an kwa sauti nzuri. Sasa wale ambao wanasoma kwa njia
Kwa njia ya tajwidi. Kama vipi tajwidi? Tajwidi ni kusoma herufi Qur'ani kwa kutamka makharaji yake.
lakini
Kuna usomaji ule kwa kisoma Abdul Basti.
kama.
Usomaji wanachuoni hawakuzungumza vizuri, wanasema usomaji ule si sawa. Kwa sababu anafanya tamtit ambayo ya kuchupa mipaka, anavuta hapa hali ambapo si pa kuvuta hivi. Tena usizungumzie yale mambo yanayozungumzwa baada ya kumaliza ile aya. Kwa hiyo ukizungumza na kauli za Sheikh bin Baz, Sheikh Al-Albani, Ukiangalia kauli ya Sheikh Muqbil kuhusu usomaji ule aliyokuwa anasoma na visomo viwili Abdul Basit, kile cha anachokisoma na cha kawaida anakisoma kwa sauti nzuri sana cha kawaida, lakini kile anasema sababu ndani yake kina upitilizaji wa yale mambo namna yanavyotakikana, au kusoma Qur'ani sura moja kwa sauti kwa pumzi moja pasi na kusimama kwenye vituo. Na katika usomaji ambao unakubalika katika tajwid, lakini kisheria uko kinyume na sunna. Mtume alikuwa ananyamaza kila mwisho wa aya. Abu Huraira ndo anasema, alikuwa anasema alhamdulillahi rabbil alamin, ananyamaza. Arrahmanir rahim, ananyamaza. Maliki yaumiddin, ananyamaza. Hiyo ndio sunna ya Mtume. Sasa wengi katika wasomaji Arrahmanir Rahim na Maliki yaumiddin wanafanya kama ni aya moja. Arrahmanir Rahim lazima uunganishe na Maliki yaumiddin. Ni kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika usomaji wa Qur'an. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.